E bwana, mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba Hamis Kigwangalla ameandika malalamiko yake kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba kwa sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mbunge huyo wa jimbo la Nzega Vijijini amesema kuwa sijui kuna kitu gani kinaendelea ndani ya klabu yetu ya Simba. Sijui kwa uhakika, lakini nasoma comments za wadau, mashabiki wa Simba kwenye ukurasa zangu za mitandao ya kijamii na wengine wakichukua muda wao kuniandikia message kabisa. Baadhi wakitaka nigombee uongozi ndani ya Simba na wengine wakinisimanga kuwa ninunue hisa za Simba sasa kwa kuwa tajiri anauza hisa zake. Kuhusu kugombea nafasi yoyote ile ya uongozi ndani ya Simba, jibu langu mara zote limekuwa hapana. Kiukweli sijawahi kutamani kuwa kiongozi wa Simba hata mara moja. Mimi ni mshabiki na mwanachama tu, itabaki kuwa hivyo. Ameendelea kuandika kuwa kitu cha wengi lazima kiwe na maneno tu, sababu ni cha wengi, usitegemee watu watanyamaza. Wabunge tunasemwa kila siku, why? Sababu ni mali ya umma, tumetaka wenyewe. Hata mwekezaji wetu angetaka asisemwe, angeanzisha klabu yake kama mzee Bakhresa tu, wala asingetusikia kumsema. Ukitaka kuchukua hisa za klabu kama Simba ni lazima uwe mkweli, muwazi na serious kidogo. Ukileta janja janja tutakuvumilia kidogo, mwisho tutasema. Klabu yetu ina maslahi ya umma na ni lazima tutayalinda siku zote, kama sio Kilomoni basi ni Kigwangalla ama Kingwendu. Ameendelea kuandika kwa kusema kuwa kama kweli mwekezaji ameshindwa kuwekeza na anataka kuondoka, management ya Simba weke wazi, wanasimba tutaamua, sio kuleta vijembe. Mimi sijawahi kufikiria kuwekeza kwenye mpira, lakini nikilazimika kufanya hivyo niko tayari kufikiria na kutafuta namna. Aidha, ninajitolea bure kuwa consultant wa Simba kwenye eneo la uwekezaji, mikakati na masoko, management, uongozi na usimamizi katika kipindi cha mpito kama kweli mwekezaji anaondoka. Simba haipaswi kutetereka mpaka kiasi cha kuzua taharuki juu ya basi tu. Kama kweli tumenyang'anywa, haswa ikizingatiwa mikataba ya matangazo na wadau tulionayo, achilia mbali mauzo ya jezi, viingilio na wafadhili wengine. NB, mwekezaji hakuwahi kulipia hisa zake, hivyo hana haki ya kusema anauza hisa. Kuhusu fadhili aliyotoa binafsi kama mwanasimba, namshukuru na kumpongeza kwa juhudi hizo. Hata hivyo haikuwa bure, sababu hatujui alikuwa akifaidika vipi kwenye matangazo ya bidhaa zake. Hashtag HK, hashtag fighter, hashtag nje ya boksi. Huo ndivyo ambavyo ameandika Hamisi Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiweza kuandika juu ya hicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba kwa sasa. Na hizo ni update za kimichezo, nasi tumekujuza hivyo. Nawe tuandikie maoni yako juu ya taarifa hiyo na update hiyo ya upande wa michezo kwa uzuri kabisa. Mimi ni top scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Hii ni Uhondo TV.